Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tata kwenye swala la lebo, kwa maana ya lebo inapomsajili msanii inakuwa ndani ya miaka mingapi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mara nyingi wasanii ndo wanavunja mkataba kabla ya mkataba kuisha.
Mm.
Na ni sababu zipi zinawapelekea wasanii kuvunja ule mkataba?
Mm.
Tukidumu kwenye lebo ya WCB, tukija kwenye African Princess ya Nandy, lakini pia tuitazamie ya King Kiba ambayo mpaka sasa hivi ana wasanii kibao pale.
Mm. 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 Mm.
Nani kashai kuvunja mkataba?
Umeniuliza swali zuri ambalo pia sikulitegemea, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye wasanii wengi kinacho wafanye kwanza, wasanii wana sign record label au mkataba na management kwa sababu wanakuwa hawana option kwa hicho kipindi.
Mm, mm,
Msanii anajua kabisa nikienda Konde Gang, nikienda WCB mimi, nikienda kwa Alikiba, King Music naonekana. Cha kwanza tu ile platform yao, ndio hicho nimekwambia.
mm,
Diamond ana platform ambayo akikupigia kelele ndani ya mwezi wewe ushavuka.
mm, mm.
Ushanielewa? Yaani wewe ushafanyaje?
Ushaondoka.
Ushaondoka. King Music pia hivyo hivyo. Harmonize pia na yeye akiweka mambo yake hapa na pale, tuliowajua kina Angela.
Mm. Na Angela na Ibra.
Yes, ushaelewa.
Kwa sasa hivi kwa Konde hamna msanii mpya pale.
Hiyo hatuwezi unasikia? Kwa Konde hakuna msanii sasa hivi.
Mm.
Ina maana amebaki yeye.
Je, ni shida ya Konde Boy? Kwa sababu tayari msanii wa kwanza kashatoka na wa pili.
Nataka hilo niliweke sawa.
Mhm.
Huenda ni kweli hapo kuna huenda record label ina shida, lakini pia huenda msanii.
Mm. Mm.
Wasanii wana changamoto moja kubwa kwenye record label zote duniani.
Mm.
Wanavyoanza, wanaanza hakuna mtu anawajua. Si kama unanielewa.
Mhm.
Hakuna mtu anawafanyaje?
Anawajua.
Wanajuana yeye na management yake tu.
Mm.
Kadri wanavyozidi kufanya mziki au mapokeo yanakuwa makubwa, ushanielewa?
Mm.
Anapata watu wapya. Unielewe vizuri.
Mhm.
Anapata nini?
Watu wapya.
Watu wapya. Wale watu wapya wanakuja na vitu vipya pia. Ushanielewa?
Mm.
Yaani kuna unaweza kukuta tu umekuwa na rafiki kwa sababu ni msanii, umekuwa na mtoto wa bosi ambaye babake ni tajiri, yani pesa sio shida kwake.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Yaani anaweza kukutana naye akakupa milioni 10, akakupa milioni 5. Kuna matajiri wa hivyo hapa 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 Dar au dunia, yani wapo tu, ushaelewa?
Mm. Hapa Bongo. Mm. Watu wanaokota tu.
Yes, yeye anachokipenda tu ni ile kuwa na wewe, kuona na wewe, kuonekana wewe ni mwanae, ushanielewa?
Mm.
Hiyo ndo faida yake kubwa. Hana shida na hela. Ushanielewa? Kwa hiyo msanii anavyopata vile vitu, unielewe vizuri, msanii anavyopata vile vitu, pia kuna watu wengine wanakuja kama washauri sasa, ambao wamemjua tayari ameshakuwa brand, wanakuwa washauri.
Mm. Mm. Mm.
Ushauri mkubwa ambao unaonekana kwamba anasikia show umepewa milioni 100 hii, labda umechukua milioni labda 60, kwenye hii 40 ambayo umebaki nayo, bado wamekatakata sijui ni nini, umebaki labda na 20 na 30 huko, unaibiwa.
Mm. Mm.
Wewe sasa hivi ni mkubwa, unaweza kujitegemea.
Mm. Na ukaingiza pesa ndefu tu.
Yes, ukawa unaingiza hiyo 100 yote kama wewe. Yaani shida inaanziaga hapo, ushauri, kushauriana, kwa sababu kuna wasanii ambao wewe mwenyewe ni shahidi, waliwahi kutoka kwenye management, walikuwa wanapata kile kidogo ambacho wanafanyaje, wanakipata, ambacho wao walikiona ni kidogo, ambacho sasa hivi baada ya kutoka hawakipati kabisa.
Mm. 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 Hawakipati kabisa.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Unanielewa? Wapo ambao kwa kweli wanatoka na mipango sahihi na nini, na kweli wanafanyaje, wana maintain na inaondoka. Ushaelewa?
Mm.
Lakini kuna ambao waliwahi kufanyaje, na sio wasanii tu, hata mafotografa pia. Kuna ambao walitoka kwa wapiga picha, kwa wasanii na nini, wakashindwa ku maintain ile status ambayo walikuwa nayo kipindi wanawapiga picha mastaa.
Mm. Mm.
Sasa wamebaki wao wakashindwa kuiendeleza. Ushaelewa?
Mm.
Ni wana njaa. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni namna ushauri unaopewa na watu wageni ambao wamekuja, na wamekuja kwa sababu wewe una hiyo brand, kwa sababu ya hiyo hiyo management ambayo yeye anakuja kushauri kwamba haifai, lakini alikuja kupitia nini?
Mm. Mm.
Hiyo management.
Mm.
Watu wengi wanakuwa hivyo. Unakuta pia msanii mwingine anaona labda, let's say tunazungumzia, let's say Ibra ni mfano, anamuona labda Vanilla. Mbona Vanilla mkataba wake labda na King Music pale anaachia ngoma mara kwa mara, ushanielewa, anafanya collab kwa Uhuru, anajipamba.
Mm.
Kwani mimi ina maana mimi siwezi kama kijana nikawa kama Vanilla? Ushanielewa vizuri?
Mm.
Kwa sababu pia alikuwa mwanae na nini, ushaelewa.
Mm.
Wanakuwa wanazungumza mambo yao ambao sisi hatuyajui huku.
Mm.
Kuna ushauri pia unapita pale, bana inawezekana na nini, mimi nikipata 500,000 yangu ni ya kwangu mwenyewe, nikipata milioni ya kwangu na nini. Ushanielewa zile? Yes.
Lakini watu wengi wanaokuja kuharibu hizi management ni watu ambao wanamtamani msanii alishakuwa brand tayari.
Mm.
Yaani wao hawatakagi kumtengeneza mtu kutoka chini.
Mm.
Umeshanielewa? Wao wanataka tu wakuchukue tayari ushakuwa hapa, waanze kutengeneza kipato wakati tayari wewe ushafanyaje?
Mm.
Ushakuwa brand.
Ushakuwa blind.
Yes, lakini wao kumtengeneza mtu kutoka chini hawatakagi kabisa. Kwa hiyo ni nadhani changamoto inakuwa kubwa haswa ni hiyo kwamba wanashikwa masikio.
Mm.
Kwa sababu kama mkataba tuliingia vizuri kipindi ambacho hujulikani na mtu, kwa nini leo hii?
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi naungana na management zote ambazo zinawalipisha. Kweli ni vile tu Watanzania wanapenda kutiana huruma kwamba msanii akija tu akijiliza, mimi niliitwa, si nikafanywaje, si nikafanyaje, nini kawaje, sija kufanywaje hichi na hichi.
Mm. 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 Mm.
Watanzania wanamsikiliza yule, lakini hawajui huyu mtu kumtengeneza. Achana tu na kuinvest kwenye mziki, kumfanya tu mtu aishi hapa da.
Mm.
Ushanielewa? Yaani kumfanya mtu afanyeje? Aishi. Yaani kwamba kodi ulipe wewe ndani ya miaka miwili mitatu, ushanielewa?
Gharama. Mm. Mm.
Chakula ujue ni wewe, yes, kuvaa ujue wewe, yes, aende wapi na nini.
Show, mavazi, nauli, muonekano.
Wewe ya msichukule kinyonge, ni pesa nyingi mtu akikupigia ndani ya miaka mitatu minne ambazo amempa msanii.
Mm.
Inaweza kuwa wasanii wengine wanachukulia kama alinipa 500,000, alinipa milioni, lakini ana wazazi huyo mtu pia.
Mm.
Kwa kwenye mziki huyu mtu anawekeza nini? Anaweka hela ili apate, ni biashara. Yaani ni kama mtu amefungua duka.
Mm.
Ushanielewa? So anahitaji sasa, changamoto inakuwa pale management inapotaka kutengeneza faida, pale msanii ndo naye anataka kufanyaje?
Mm.
Kuondoka. Ndo unasikia mambo ya bilioni. Ushanielewa? Na bilioni ni ndogo kwenye nchi za wenzetu, kwa mfano Nigeria unaweza kusikia yani hata bilioni 1.
Mm. Mm.
Ushanielewa? Mtu ili kuvunja tu mkataba, kwa sababu wanaamini walichokupa wewe huwezi kuwarudishia, kwa sababu wamekupa brand ambayo yani kila mtu anakujua.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Ambayo sisi hatuwezi kuitoa kwako, sasa tayari tulishakupa.
Mm.
Umenielewa? Kwa changamoto ya Watanzania wanapenda tu kutiana nini? Huruma. Mtu kisha ukija ukasema bana mapromo alikuwa ananinyanyasa, alikuwa ananipa hichi na hichi na hichi, wanakusikiliza, lakini hawajui mpaka wao wanakujua, wanakupa hiyo sikio la kukusikiliza, una followers, una nini.
Mm. Mm.
Hiyo management ilifanyaje? Ilisimama hapo nyuma. Unaona, kwa mfano Diamond amekuwa mtu ambaye nadhani ana hiyo sema labda kuna wakati mwingine anaona basi iende hivyo, lakini ilitakiwa hawa wote ambao walikuwepo kwenye management wamlipe, huo ndio ukweli.
Mm. Wamlipe.
Lakini sasa kitu ambacho yeye anakifanya ndio hicho sasa, kwamba bana wewe tumeishi na wewe vizuri, tumefanyaje?
Mm.
Dogo nenda kafanyaje? Kajipambanie. Hiyo ni roho yake.
Mm. Mm.
Lakini kimkataba hata BASATA hawezi kuingilia hilo, kwa sababu BASATA wakiingilia akamwambia bana, nirudishie ni hela zangu, afu msanii mimi sina shida naye.
Mm.
Na kuna wasanii, kuna management ambao kila kitu wanachokufanyia wanafanyaje? Wanaandika.
Wanaandika.
Umeshaona kila kitu wanachofanyaje? Wanaandika.
Mm.
Sema hizi management za kibongo na zenyewe kuna wakati mwingine haziko nini? Hazitimizi majukumu yao.
Mm.
Yaani hapo nimezungumza kwa wasanii lakini na management. Kwa sababu wa management mkataba unakuwaga umejieleza kwamba kwa mwaka utatoa labda ngoma zako 4 ziwe na audio na video kali na kwenye studio kubwa ambazo zinaeleweka, na promotion itakuwa 1 2 3.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Unakuta management pia haifanyi vile. Kwa msanii anaona mbona nimekaa muda unaenda, unajua umri unavyoenda pia na majukumu yanaongezeka, kwa anatafuta hiyo kufanyaje kutoka.
Mm.
Kwa hiyo management ikiona kweli yenyewe ndio haieleweki, inaruhusu hivyo vitu vitokee.
Mm.
Kwa nadhani kwa namna hiyo naweza nikawa nimeeleweka.
Diamond na Zombi sasa hivi tunawaona ni hapa na hapa, yaani kila ukisikia Simba la Masimba Dangote lazima usikie Zombi, si ndio? Ukaribu wao na jinsi ambavyo kazi zinaondoka ukoje, unaonaje?
Kwanza ni chemistry nzuri, lazima tupongeze. Unajua wakati mwingine tukubaliane na kitu kizuri.
Mm.
Diamond kwanza ni mtu ambaye ndio maana kwamba Diamond ile kuna watu waliumbwa, ushaelewa, na wakapendelewa vitu.
Mm.
Diamond kwanza ana sikio lakini pia anaona. Ushanielewa? Diamond alishafanya na maproducer wengi.
Mm. Kwa nini sasa hivi Zombi?
Alishafanya, ushanielewa? Na ni mtu ambaye akijua kwamba huyu producer ni mzuri, Diamond hakuachi.
Mm.
Si kama ananielewa.
Mm.
Aliwahi kufanya wakina Bob Junior, akafanya na wakina jamaa mmoja hivi wa Tabora, yule si producer gani yule, alikuwa mzuri sana.
Mm.
Unaona? Amefanya maproducer wengi hapo, Liza pia ambaye ni kijana wa ofisini kwake, na alifanya hit song pia, lakini akaona huo upepo ni wa huyu dogo S2kizzy, hakuna namna, ushanielewa?
Mm. Usiondoke nao.
Na kwa sasa hivi unamkwepaje S2kizzy? Yani wewe unahitaji hit song na unamkwepaje? Tuzungumze kwenye ukweli, hauna namna, ushanielewa?
Hawezi. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachokuja kwa Diamond ni kwamba ana huo uwezo wa kuona kwamba huyu Huyu producer ni biashara kwangu.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hichi tunachokipata tunagawana, tunafanyaje? Tunaondoka. Na ndio maana unaweza kukuta anasafiri naye labda ana hang up naye muda wote wako wote.
Tunaondoka. Mm.
Kwanza pale kusha kuwepo na wana, lakini hata siku hizi pia anafaidika.
Mm.
Lazima ujue, yani kufanya kazi na Diamond pia kwa siku hizi ni opportunity.
Mm. Mm.
Ushanielewa? Yes, kwake inamtengeneza, lakini inazidi kumtengenezea trust kwa wasanii wengine.
Mm.
Ushanielewa? Mtu anaamini kwamba nikifanya kwa siku hizi limeondoka ngoma.
Nimeondoka.
Kwa hiyo yani wote wanapata hiyo faida. Yes, lakini ni wana chemistry nzuri sana.
Mm. Chemistry nzuri. Hebu tumalizane na hili la Lavalava kwenye lebo ya WCB. Kwa kuwa leo tumeamua tumalizane na WCB bwana. Nafasi ya Lavalava kama msanii aliyosainiwa chini ya record label ya WCB unaiona wapi? Ukianza kuangalia kwanza ngoma zake za nyuma mpaka sasa hivi, upepo wake ukoje?
Kwanza Lava Lava kama ujui alishatoka. Yani sio official tena msanii wa WCB.
Mm.
Ingawa alishatoka official.
Hajatoka, yani sio ile official kabisa ile.
Yes, alifanya interview juzi, alikuwa anapewa ubalozi na akathibitisha kwamba sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea na yeye pia ana gang yake inaitwa
Mm. Mm.
BTC nini, BTC nini. Yes, gang. Kwa hiyo ni tayari ni msanii ambaye anajitegemea.
Mm.
Nadhani cha kukidiscuss hapa ni je, ataweza kucompete na hii hali iliyopo huku sasa duniani.
Mm.
Unaona, kwa sababu sasa hivi atakuwa ni msanii ambaye anajitegemea na kwa anafanya mambo yake kivyake.
Mm.
Huenda akaweza au ikawa ngumu pia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni yeye mwenyewe. Unajua hiyo ni msanii Lava Lava, kwanza ujue ni msanii mzuri, anaandika vizuri, akiamua kutoa mangoma yake anaondoka pia.
Mm.
Yes, lakini pia ni kati ya wasanii ambao wameondoka WCB pia vizuri. Kwa hiyo anaweza akapata hizo.
Mm.
Unajua uzuri wa kuondoka WCB vizuri, faida yake ni kubwa kwamba unakuwa na access direct ya kufanyiwa promo kwa maana ya media, lakini pia unakuwa na blessing za page za fanbase ya Wasafi kwa ujumla, na hiyo ile fanbase ya Diamond yote wanaweza kusupport kwa sababu Diamond hajakuzungumzia kwa nini kwa ubaya, ushanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni faida. Kwa hiyo na yeye ameondoka kwa uzuri, lakini pia akitaka collab na Diamond na Zuchu, Diamond anaweza ka bless, ushaelewa? Hiyo ndio faida ya kuondoka sehemu iliyokuwepo kwa wema, ushanielewa?
Mm.
Yes. Kwa hiyo ni yeye. Wakati mwingine ni msanii unatakiwa uwe na kitu kinaitwa huwezi kuwa na matokeo wewe. Kwa hiyo kinatakiwa ni uwe kufanya tu kazi, kuwa na hiyo consistency ya kuachia kazi, yani kazi zenyewe zitazungumza.
Mm.
Lakini ukianza kwamba bana hii ni mbaya, naisikilizia, hii ni nzuri, si nitoe, si nini, watu wanakusahau.
Mm.
Na watu wakikusahau kuja kuwarudisha ndio inakuwaga kazi.
Mm.
Yes. Waja nataka nione bana, mbona kama WCB hivi? Hapana. Mimi nazungumza ukweli na kitu ambacho nakiamini. Diamond anatuwakilisha vema sana, lakini amekuwa tukizungumza kwenye mziki wetu sasa hivi Tanzania, tuache unafiki kwamba wasanii wengi kwanza wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya Diamond, madansa wengi wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya Diamond, photographer wengi wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya Diamond.
Mm.
Lazima tukubaliane. Sasa hivi unaona kina Mose Iyobo anaenda London tu kawaida kabisa, wanapandishwa ndege na kila kitu.
Mm.
Lakini ukizungumzia Diamond lazima uzungumzie kwamba mziki wa Tanzania umebadilika kwa kiasi kikubwa. Ameleta mabadiliko mengi na ambayo watu wameyapokea.
Mm.
Lakini ukizungumzia kwenye side nyingine, Diamond ndo pia amewazaa wasanii wengi kwenye hii kutokea industry ya mziki ianze hapa Bongo.
Mm.
Yaani tukimtoa Ruge ambaye aliwatengeneza akiwa Yesu msanii, mtu wa pili anayefuata Tanzania ni Diamond, kwa maana amewatengeneza Harmonize naye ametengeneza wajukuu zake huko, ametengeneza kina Rayvanny ambao wote ni wasanii.
Mm. Mm. Kizazi na kizazi.
Yes, wasanii wakubwa hao tunazungumzia, ushanielewa, ambao wao pia walitengeneza watu wengine wakina Divoice, nani, Mac Voice wale.
Mm. Mm.
Yes, wakina sasa hivi anawatengeneza kuna huyu Zuchu pia.
Mm.
Ukizungumza kwa wadada ambao wanafanya vizuri huwezi kumwacha.
Mm.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote utaacha ku appreciate juhudi na kile ambacho anakifanya Diamond kwenye tasnia yetu ya muziki.
Mm. Sisi tunashukuru sana kwa time yako wewe ambaye umechagua Bina TV kuwa sehemu janja kabisa ya kupata zile stori zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania, si ndivyo? So tunakusaluti sana, tunakushukuru, lakini endelea kufuatilia kwa sababu ndo kwanza vitu vinaanza, dodoso dodoso na nini ndo kwanza zinaanza, si ndivyo? Ulikuwa na mimi Limi International Presenter, Limi_IP Instagram, Limi IP1 TikTok, lakini nilikuwa pia na Maplomo.
Yes, I. Sisi tukushukuru sana kwa sababu umekuwa mtu ambaye unatusupport since day one mpaka jana tumefikisha followers 100,000 Instagram, so kitu kidogo kwetu. Kwa tuwashukuru sana na tuendelee kuambia Mungu awabariki, endelea kutusupport. Yes. Mpaka saa mwingine. Bye bye. Au sijafunga.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.